Uhali gani mwanafamilia wa Africa TV? Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, taarifa ambazo kiukweli ni heavy, taarifa ambazo kiukweli zina ujazo wa 100%, taarifa ambazo kiukweli ukizisikiliza wewe utapata kuburudika ama utapata kufurahishwa kwa namna moja ama nyingine. Bwana, leo ni tarehe 19 siku ya Jumapili, mwezi wa 12, mwezi wa Disemba huu, mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka 2021. Wengi tunajua mwezi huu wa 12 una sikukuu kadhaa, sikukuu ambazo kiukweli zinasherekewa na dunia nzima ikiwemo Christmas pamoja na mwaka mpya. Bwana, ni sikukuu ambazo zinasherekewa na kila mmoja wetu ambaye yupo katika dunia hii. Bwana, leo nimekuletea taarifa ambayo kiukweli inafurahisha kwa namna moja ama nyingine, pia inaburudisha na kwa namna moja ama nyingine pia inahuzunisha kwa wale ambao ni mashabiki wakapo kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Bwana, wengi tunajua ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kati ya watu hawa wawili, Paula pamoja na Rayvanny. Bwana, cha kwanza kabisa ambacho leo hii na kuthibitishia tena kwa mara nyingine kwamba hawa watu hawako pamoja. Bwana, nani alikuwa wa kwanza kushuhudia ama nani alikuwa wa kwanza kuona show aliyofanya Rayvanny katika usiku wa kuamkia leo Jumapili katika mji wa Arusha kule katika klabu kubwa sana ya Kokoriko? Tumeona vitu vingi ambavyo Rayvanny alivifanya, ukiachana na mziki ambao ameburudisha watu wengi, wamefurahishwa na kitendo alichokifanya. Kuna tukio kubwa ambalo Rayvanny leo amekifanya na watu wengi sana kujiuliza maswali, what is happened, kwa nini ameamua kufanya hivyo? Cha kwanza kabisa Rayvanny leo hii tumeona alikuwa na perform na mwanadada ambaye kiukweli ni wale ambao wanasupport harakati za Rayvanny. Ni wanadada wale ambao ukienda kwenye show nao wanatamani waonekane kwamba wanajua mziki wako. Tumeona hii leo Rayvanny ameonekana akiwa na dada mmoja hivi, dada huyo ambaye amejibatiza jina la Zuchu. Tumeona walikuwa na perform pamoja na Rayvanny pale, kukatokea mambo mengi mengi, lakini cha msingi kabisa Rayvanny tumeona amemuomba yule dada namba yake ya simu na akamuuliza maswali mengi kama uko single, na yule dada akasema yuko single, na tumeona Rayvanny akafanikiwa kuchukua namba za yule dada na akaamua kwenda kulala naye, story ambazo kiukweli watu wengi sana wanajiuliza kwa nini Rayvanny anaendelea kutesa mioyo ya Rayvanny, anaendelea kutesa mioyo ya Fahyvanny pamoja na Paula, kwa nini anaendelea kufanya vitendo kama hivi? Watu wengi sana wameumizwa, lakini hiyo inakuthibitishia kwamba Paula na Rayvanny kwa hivi sasa hawako tena pamoja. Kila mmoja ana mambo yake mengine ambayo anayafanya, na tumeona pia kwenye ukurasa wa Insta story ya Rayvanny tumeona ameposti show hiyo nzima akionekana akiwa na huyo dada wakiwa wanafurahia, lakini kitendo ambacho watu wengi sana wamejiuliza what is happening, nini kinaendelea? Tumeona kumekuwa na video ambazo wameruka live kati ya Rayvanny pamoja na Paula na kutupiana vijembe na kutupiana maneno ya hapa na pale. Tumeona kuna ukurasa wa Paula ameandika mambo mengi sana moja kwa moja yanamlenga Rayvanny na kusema wewe ni mwanaume wa namna gani ambaye hujali mwanamke, nimeenda shule lakini hutumi pocket money wala kuwasiliana naye. Tumeona ni malalamiko ambayo Paula ametuma kwa Rayvanny. Na Rayvanny tumeona pia naye amejibu na kusema kwamba wanafunzi wanatakiwa wasome, waachane na kujihusisha na masuala ya mahusiano. Na tumeona vitu vimekuwa vingi sana, na tumeona pia Rayvanny kwenye Insta story yake leo hii ameamua kutudhihirishia rasmi kabisa yupo kimahusiano pamoja na Fahyvanny. Na tumeona pia jana kwenye ukurasa wa Fahyvanny ameposti nyimbo ya Ngari Ngari inayomuhusu Lavalava. Nyimbo ile bana, kama umeisikiliza, ina maneno fulani hivi ambayo kiukweli yanamgusa mtu moja kwa moja, kama ni mpenzi wako, kama ni nani wako, yanamgusa moja kwa moja, yanamhusisha. Tumeona kitu kikubwa kabisa alichoamua kurekodi ni kusema kwamba anashangaa wale ambao wanasema kwamba yeye ameachana na bebi wake na atume salamu kwamba yeye hajawahi kuachwa na mtu yoyote vile, yeye hajawahi kuachwa na Rayvanny, kitu ambacho kiukweli kinatudhihirishia kwamba watu hawa wawili wameamua kurudiana. Lakini kitu ambacho kinaumiza sana watu wengi ni Rayvanny, kitendo chake cha kuamua kumchezea Paula na kuamua kumwacha. Watu wengi sana wamemlaumu sana Rayvanny kwa kitendo ambacho kiukweli anaendelea kukifanya kwa mabinti hawa wa kike, na anaonekana ni mwanaume ambaye asiyejali mahusiano. Lakini pia tunaweza tukasema hii yote inasababishwa na mwanaume mwenyewe au mwanamke mwenyewe kuamua kufanya mambo ambayo yasiyompendeza Rayvanny. Rayvanny tunajua ni mtu ambaye ni mstaarabu. Rayvanny ni mtu ambaye kiukweli ni mkarimu sana, watu wengi wanajua hilo. Rayvanny ni mtu ambaye kiukweli anamtegemea sana Mungu, hilo jambo ambalo halipingiki. Na yeye pia katika familia yao aliyotoka ni familia ambayo kiukweli inahusisha sana ama inafuatilia sana ama inadumisha sana mambo ya dini. Tunajua Nyakyusa na dini ya Kikristo ni kama pete na kidole. Watu wengi tunajua hilo hicho kitu. Watu wengi tunajua Rayvanny familia iliyotokea ni familia ambayo kiukweli inamwamini Mwenyezi Mungu, ni familia ambayo ina support sana masuala yote ya kidini. Na lakini sasa tumeona kwa upande mwingine Rayvanny ameamua kumove on kwa Paula na akaamua kurudiana na Fahyma ili kumlea mtoto wao yule Jaidani. Kiukweli tumeona pia mama yake mzazi Paula alishawahi kuzungumza na kusema kwamba Paula pamoja na Rayvanny hawapo salama, ni Mwenyezi Mungu tu atie mkono wake watu hawa wawe tena pamoja, watu watafurahi kuwaona pamoja. Na hili tulilijua ni kutokana na kwamba Paula ni mwanadada mdogo sana, ni binti mdogo sana, asingeweza kuhimili vishindo vya Rayvanny, asingeweza kuhimili changamoto za Rayvanny. Hilo tunajua watu wengi sana. Na kitu kingine tunaweza tukasema kilisababisha haya mapenzi kuwa broken ama watu kuachana ni kutokana na kwamba watu hawa wawili bana waliingia kimahusiano kutokana na influence, yani kushawishiwa na upande wa pili, upande wa Harmonize. Kipindi kile Harmonize alivyokuwa anatoka na Kajala, tuliona alikuwa ameingiwa na shetani ambaye alikuwa pia anamnyemelea sana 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 Paula, na hatuna hakika kwamba watu hawa walidumu ama walidate, lakini tunakumbuka message ambazo zilipostiwa na Paula mwenyewe. Tunajua moja kwa moja kwamba Harmonize na Kajala na Paula walishawahi kudate. Kwa hiyo Rayvanny alifanya kumchukua Paula ili kumkomesha ama kumkomoa Harmonize, na tukaona mapenzi yale maana yalikuwa ni ya mitandao sana. Tulijua tu watu hao hata kaa wadumu. Ni kitu ambacho watu wengi sana wamesikitishwa nacho, ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kutokea, na tumeona leo kimeumana katika mitandao ya kijamii pamoja Paula pamoja na Rayvanny wamerushiana sana vijembe, wamerushiana sana maneno. Maana kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Thank you for your time, asante sana kwa kunisikiliza.